Na sistako and you know sistako ni mtu hawezi keep secret, like sistako ni mtu hawezi weka siri kabisa, okay? You know your family better. Kuna au madada zetu wenyewe akishaambiwa kitu because of the excitement, ile furaha imemuingia, anatembea akiambiana hiyo kitu. Then if dadako ni mtu wa aina hiyo, usimwambie siku unatoka Gulf ukienda Kenya. If uko na bradhako na bradhako ni mtu wa kuenda kwa besi za muguka, unajua vizuri sana nikiambia bradhangu that narudi Kenya, ataenda kwa besi za muguka, atafuna matawi zake na mwishowe aambie marafiki zake that I'm coming home. Then usimwambie juu akishaambia rafiki zake wa kutafuna muguka, rafiki wa muguka ataenda kwa rafiki wa chang'aa, rafiki wa chang'aa aende kwa kale ka klabu kapo kako hapo kwenu. Kwa hiyo kwa hawa watu wameambiwa lazima kuna mtoto mamake akupendi, kuna one of them mamake akupendi. Mtu anakunywa pombe zake hapo, alafu brother yako aseme, "Hey, dadangu anakuja siku fulani." Mtu pombe zinashuka, anarudi kwa mamake, anaambia mamake, unajua mam fulani na fulani anakuja kutoka Saudi Arabia hii siku, na hapo ndo unapata unaharibiwa. If you know mamako, hatuchukii wazazi, tunawapenda sana, si ndio? But if you know mamako ni yule mama mwenye because of excitement akifurahia sana anajiexpress kwa kuongea, usimwambie unatoka Saudi, unatoka Gulf unaenda nyumbani. Unaambia mamako because of the excitement, anaenda anaambia jirani yake. Jirani yake ni nani? Yule mtu hata ameishi kukanyagia mamako slippers, ameishi kuwaroga mkiwa wadogo, ndiye ameambiwa. Ama anaenda kuambia madada zake. Madada za mama zetu ni kina nani? Ni wale wachawi wanaturoga kwa boma. Madada za mama zetu ni wale, madada za baba zetu, za mama zetu ni wale watu wanaturoga sisi kwa boma. Unapata ma cousins hawapatani, manake wazazi wameleta chuki, wamewaroga, vitu kama hizo. Then usiambie mamako unarudi Kenya kutoka Gulf. We unajua kwenu kukaa Gulf hata miaka 10 haimaanishi that umesahau na compound ya kwenu. It doesn't mean that. Okay? Plan siku ya kwenda nyumbani wewe na Mungu wako. Toka hapa enda fika Nairobi, chukua taxi pale airport. Fika kwenu, hata picha utapiga kwa barabara, wache utazipost ukishaingia kwenu. I told you guys, kuna kwaga na kitu very strong inaitangwa maombi ya mzazi. Wakati umetoka Gulf, kuna unatakanga unaenda direct kwa mamako. You see when your mamako akikuona, manake tumeona watu wengi wakitoka huko kwa majeneza. So the moment mamako amekuona umefika ukuwa mzima, mzazi kuna zile maombi anaombanga za kushukuru Mungu, na hizo maombi zinaweza kuprotect sana. Mamako akishaomba zile maombi tu hivi za kushukuru Mungu, hata ukitoka hapo kwa familia yenu mtu akusalimie hivi na mauchawi zake ama akurushie mauchawi zake, imagine haziwezi work on you. So usiwaambie wewe fika nyumbani kama mwizi. Wacha ile excitement yenye mamako atakuwa nayo aanze kuexpress baada ya wewe kufika. Nimeona hii video ya msichana amefika airport akakuwa wazimu. That is my main topic, okay? Kila mtu anasema huyu msichana ameharibiwa na Waarabu. And personally mimi nataka kuongelelea hii story from another side. Na that's why nimeanzia na mambo ya kutosema ukitoka Gulf. Nataka kuongelea from another side. Huyu msichana mahali ameketi pale chini akiongea Kiarabu, yani kama amechizi. Huyu msichana amekaa mbali sana, amekaa mbali sana. Kutoka hapo hata hayuko kwa waiting. Unajua kuna ile place inaitangwa waiting, mahali unakaa ukisubiri mtu afike airport. Yaani msichana kwa hiyo distance ya kutoka kushuka kwa ndege, atoke kwa waiting, atoke huku nje. Alikuwa na nani? That's my main question. Alikuwa na nani? And what happened between hizo minutes za kushuka kwa ndege, kupita kwa waiting, akuja hapa nje? What exactly happened there? According to me, tunaweza sema huyu Waarabu alifanya Waarabu, na maybe hata ni kazini yake alimwendea pale akamfanyia ile kitu. Maybe msichana alikuwa ameambia marafiki zake anafika. Maybe kuna rafiki alifika pale kwa waiting akachukua msichana, akachukua bags zake, akachukua kila kitu yake na akaharibu msichana. Wakati analia hapa chini, anashikwa na wazimu zake hapo chini. Maybe kuna mtu alikuwa amemwangalia mahali hivi anasema, "He, uchawi yangu imefanya kazi vizuri sana. He, uchawi yangu haijani disappoint." Maybe kuna mtu alikuwa anamwangalia hapo kando. Yeah. Tunaweza sema au Mwarabu alifanya, na kumbe hata mtu amerogwa.
Na mtu alikuwa hapo kwa airport. Manake kwa nini kama ni mtu kukua wazimu akifika Kenya, kwa nini ndege haikusimama hivi ikifunguliwa mlango ashuke hapo kwa ndege before hata atoke nje kabisa, akiacha tu mlango ya ndege akiendelea na safari? Kwa nini hakuanza kukua wazimu hapo? Kwa nini akatoka kwa ndege akaenda hiyo distance yote akapita kwa waiting sijui nini, alafu akifika huku nje ashakuwa wazimu? Hizo ni mambo za huko vijijini. Hawa Kenya, hawa mafamili zetu ndo wanatufuatanga huko. Sometimes lazima inabidi ukikuwa huko unakuwa tu mtu wa kupiga mdomo kwa media kama mimi. Piga mdomo kwa media kama mimi, but ikifika ni kufanya vitu zako personal, zifanye in silent. Work in silent, do anything ama everything in silent. But ukifika kwa media, kuwa tuna mdomo ya kuongea nonsense. Manake haujuangi nani anakutakia mazuri, haujuangi nani anakupenda, na haujuangi adui yako ni mgani. 'Cause wote wana acting the same. Wote ni the same. And sometimes marafiki wanaweza kuwa wakali. So ukiona rafiki ni mkali unadhani huyu ndiye adui yangu, unampush away. The moment you push that person away, inamaanisha umekaribisha adui yako. Yule pretender, nyoka, eh? Kondoo, umekaribisha karibu na wewe. Sijui niite nyoka imejifunika ngozi ya kondoo, umekaribisha karibu na wewe. Anaanza kukumaliza. Be careful with those peoples wenye unawaambia the day you are traveling back home. Kuanzia kwa ma WhatsApp groups, kwa ma Facebook, kwa ma TikTok, manake some of you, you will even go on TikTok. Ati mtu tu ako comfortable on TikTok ati anaweka sasa kusafiri ni content. Some of you mtu anapost passport, boarding pass, mabags, you even post yourself na zile nguo utasafiri nazo kwa TikTok. TikTok unatuwekea hadi boarding pass yako and you are very much okay. Be careful. Haujuangi the people around you. Unajijua, lakini imagine my friend, unijui. Unijui kabisa. Wakati mwingine kubali tu ufike nyumbani kama mwizi. Watokelezee kama mwizi, washindwe, he, fulani ametufikia aje leo? But deep down your heart unajua kwa nini umefanya hivyo and you will be safe. Kupayuka mingi, naenda nyumbani, narudi nyumbani, eti sijui I'm coming home, sijui hiyo I'm coming home. Kale kamchaika kwa kijiji. Anatuma mtoto wake, si mtoto wake ni rafiki yako. And you know kuna kitu sisi watu hatujuangi. Au ma village witches wanatumianga watoto wao. Watoto wao ambao walikuwa ma classmate wetu, ambao walikuwa ni ma age mate zetu, ambao ni marafiki zetu, hao ndo wanatumika. Wewe unaona mtu ati, oh, huyu alikuwa classmate wangu, acha nimwambie anikujie. Anakukujia lakini mamake amemtuma. Yes. Mamake amemtuma na amekukujia airport. Nakuja anakusalimia, anakuhug, unakuwa wazimu, anachukua bags ulikuwa nazo. Everything anachukua. Let be safe with the kind of information tunashare kwa media ama tunashare kwa watu. Wacha ukuwe that kind of a person mwenye hata hausharangi mambo yako. If uko na watoto wakubwa, like mtoto anaweza elewa mambo, share hizo siri ama information na mtoto wako, 'cause I know kuna siku mtoto wako atakudisappoint. But if mtoto wako ni mdogo, hebu expand your kichwa yako, nenepesha kichwa yako in a way that inaweza beba siri zako zote without sharing. Without sharing them. Zieke tu kwa akili, acha zijae hapo. But the moment umeanza kupayuka social media, ati oh, I'm coming home, ati oh, sijui nimeenda interview, sijui amenifanyia. Hiyo ndo failure yako imeanza hapo. Downfall yako hapo ndo inaanzanga. Uko Gulf unaanza kutupostia hapa, unajenga kanyumba, unapost, hata maybe ni nyumba ya Google. Haujengi, unaenda kwa Google unachukua picha unaanza kutuandikia najenga najenga, but the moment umepost nyumba ati unajenga, kama kuna mchawi alikuwa anakuwatch mahali ama mtu hakutakii mazuri, anajuanga oh, kwa hivyo huyu ako na plan ya kujenga. Kwa hivyo kana plan kujenga, na hapo hapo unasikia mtoto wako amengojeka sijui nini.
Sijui makamasi inatoka ovyo ovyo, sijui mtoto amegojeka nini, sijui amemeza jembe, sijui amefanya vitu fani fani zinatokea, pesa zinatoweka kwa mikono yako because ulienda pale kujianika sana. Guys, social media si ya kuanikwa personal life. Social media tunapostingi nonsense. We post what people love on social media. Watu wanapenda pombe, enda jifanye enda eka maji kwa chupa ya pombe, jifanye unakunywa pombe, utapata likes hadi ushangae. Watu wanataka fight, enda fanya prank na rafiki yako that mnapigana ama tuna mtu mnapigana, utapata likes. Tafuta content creator mwenzako, anzeni kufanya ma pranks, utapata likes. Okay? But the moment you choose to do content with your personal life, the only thing utapata ni mauchawi, magonjwa. Shetani atakuandama hadi ushangae. Ujiulizange, Mungu nilikosea wapi? Nilikosea wapi Mungu? Hey. And you know some of us tunasemanga hakuna uchawi, Mungu wangu ni mkubwa. Nani alikwambia Mungu wako ni mdogo? Mungu wa kila mtu ni mkubwa. Mungu ni mmoja. Mnajifanyanga ni kama mnagawanyisha Mungu akuwe 10 pieces ama 20 pieces. Mungu ni mkubwa na ataishi kukua mkubwa. Lakini kumbuka hata Mungu alijua shetani yako. Jiprotect, usikuja kujianika hivyo, usijianike guys kwa social media. Unaweza fanyiwa sarakasi huku watu waseme Mwarabu Mwarabu, na kumbe hata ni brother yako ama dadako ama hata mtu wenu amekufanyia hiyo kitu na ujui. Manake kama huyo msichana, how I wish like airport wanaweza kuwa na that time ya kufanya review kwa CCTV footage, tuone nani mwenye alitoka na huyo msichana pale kwa waiting akakuja na yeye hapa nje mahali alikuwa ameanguka. I wish to see that. Manake lazima kulikuwa na mtu, na nyinyi mko hapa mnasema maybe Mwarabu, maybe. Guys, choose wise whom to trust. Choose vizuri. Sisi wenye tuko huku tunajua Mwarabu kama hakutakii mazuri. Siku za kuhome zikifika unaleteangwa visirani. Either wachukue pesa yako, either wakufungishe, either waende wakuachanishe kwa ofisi, vitu kama hizo. Lakini ati akulipe vizuri ya kurelease uende, it doesn't make any sense anyway. Tunaachia Mungu, si ndio? Na zaidi tuzidi tu kukua waombaji cause we siku hizi guys, maombi peke yake ndio inawezesha watu, si ndio? Thank you so much for watching. Kindly remember to subscribe.